Sitaki kuwa baby mama nikikuwa mkubwa.
Hutaki kuwa baby mama ukiwa mkubwa?
Eh.
Mama, I'm a champion. Mama, I'm a champion. Yes, I am a champion. Yes, I am a champion.
It's your boy MK on the beat.
Mama, I'm a champion. Mama, I'm a champion. Yes, I am a champion. Yes, I am a champion.
No, some you cannot see. Some are normally colorless.
Sperm ni color.
Some are colorless, but some are whitish. So inategemea na msee na strength ya nini yake, strength ya sperm zake zinakuwa na nguvu. Kuna zingine zinakuanga weak.
So ikiwa na strength inakuwa colorless.
No, inakuwa heavy, inakaa kama asili ya white.
Eh, guy.
Guy, Rosie. Rosie.
Tumemshika.
Rosie.
Nauliza kama wababa wanavanga baika.
Kwani boxer ni?
Kuna wengine wanavaa, kuna wengine hawavai. But boxer is a male version of biker.
Kuna friend wangu mwingine shule ni mvulana anavanga stocking.
No, pia inaweza weza pia. Inaweza weza. Kuna ndani kuona baridi mimi nilikuwa navaanga tights ndani.
Tight.
Oh yeah, ukiendanga gym asubuhi.
Hata tomorrow I'm thinking I should wear tights. No, si gym. Hata nikienda tu job. Hata tomorrow I'm thinking I should wear tights. Navaa tights ndani, alafu navaa trao official.
Kai. Dad.
So imekukava kutoka chini baridi haingii.
Dad, kuna rafiki yangu wa klasi yetu anaitwa Owira. Siku moja
Ovira.
Obina.
Wawera. Siku moja tuliendanga kwa choo, akatuita akatuambia, "Rosie, ndio hii boxer."
Anyway, Lola, kuja hapa useme story yako ya baby mama.
Ah,
Ulikuwa unasemaje story ya baby mama?
Ndio boxer.
Mi sitaki kuwa baby na baby
Baby nama.
Baby nana.
mama nikikuwa mkubwa.
Utaki?
Sitaki kuwa baby mama nikikuwa mkubwa.
Hutaki kuwa baby mama ukiwa mkubwa?
Eh.
Bana. Sitaki kuwa na madadi mfupi.
Ada wewe?
Pia mimi.
Chantel?
Si. Uliza, uliza, uliza.
Mimi mtu akuwe baby mama wa watu
Brazi?
Mi sitaki kuwa baby mama.
wa 10.
Rosie?
Pia mimi, of course.
Uliza Rosie baby mama ni.
Rosie, do you know what baby mama is?
Eh.
Ananiuliza baby mama ni nini?
Baby mama ni nini?
Baby mama ni mama mwenye ako na mtoto.
Wewe.
Hi.
Lola, baby mama ni?
Baby mama. Sasa ni explain aje.
Wacha mimi ni explain.
Baby mama ni hata mi sijui. Ada continue.
Ada?
Okay. Baby mama ni watu walikuwanga wana date, akapata mtoto tena waka break up.
Okay.
Example kama mama wangu dad.
Yeah, what an example. Yeah, so basically that's it. Baby mama means, so every person is a baby mama first of all. Everybody. The minute you have a baby, you are the mama of that baby.
Dad, sure.
Baby daddy.
You are the mother. So unaweza ona baby mother is the same way baby daddy. Provided umeipatia mtu mimba akazaa, wewe ni baby daddy automatically.
Sugar daddy.
Whether mmeishi pamoja, sugar daddy is different, but we'll discuss that one.
Sugar daddy ni sugar daddy.
So, we focus. So the fact that umezaa unaitwa baby mama. Watu wengi wanafikirianga it's a disrespectful name, but it is not. Kama wewe ni mama, niseme unaitwa mama. Tusiniite mama. Kama uko na mtoto wewe ni mama, ushazaa. Wewe ni mama ya mtu. Ni venye sasa kuna difference ya mumama, mama na mama. Mumama is an older woman who is taking care of a younger boy.
Sugar mami.
Ni kama sugar mommy.
Sugar mami.
The same way mubaba is sugar daddy. So kuna mubaba, kuna baba na kuna baba. So mimi ni baba, mimi ni baba yenu. Okay? So me am a baby daddy. Okay? So it's not a bad name, but watu wengine wanaonanga ni bad name. However, what people use it to explain is this. Ukisikia huyo ni baby mama wa mtu fulani, inamaanisha walizaa na huyo mtu na wako pamoja. That's why kama wako pamoja na huyu ni bibi ya nani ndiye amemzalia watoto, so kidogo ana, but it's the same thing. Bado hata bibi yako bado ni baby mama wako tu. Ni wenye sasa mko in a relationship naye. Bwana yako ni baby daddy wako, ni wenye mko in relationship naye. Haya. Umesema hutaki kuwa baby mama. Kukuwa baby mama is never a choice that someone makes. Okay, we have some who do. A few wenye wanasemanga mimi sitaki kuolewa, mimi nataka tu nipate mtoto, huyo mwanaume akanyage. Some even buy the eggs. Inafertiliziwa kwa laboratory, anawekewa hivyo. Yes. Inaitwa insemination.
Dad.
Yes.
Unajua kwa nini ile masaa nilikuwa nacheka? Nilidhani uliroll sleeves zako juu, but ulizikata.
Wala sikunotice. Nilidhani umeroll
Eh,
Hata mimi
up.
sikukata sasa mimi nakwanga Hulk, Incredible Hulk. Sasa niki nguo ina si unaona.
Uongo.
Check, check.
Incredible fat.
Wow. Unaona, but yenyewe nilikata. Ilikuwa inaanza kufika hapa niko na bado nimependa material, alafu ilikuwa too tight.
Ilikuwa tight. Si uko na ingine pia ulikata?
Eh, ilikuwa inafika hapa haisongi, nikakata
Umekata zote?
That's ungekata na vibe.
Aha.
Yo, we are losing direction of the conversation. Na was to interrupt kama si kitu inachangia kwa
Lazy finger yako.
Huwa ni Lola tu ana interrupt.
shut it.
Naweza kasema kitu. Ni story ya underwear bado.
Yeah,
Ah, ah, no.
Unaona my type of texture ya underwear zangu ni silk.
Nishone unajua.
Sipendangi ati hii material, sipendangi
Cotton.
Sio ni
No,
material ati kama
silk.
ile si silk.
nguo. Hii ni silk.
Hii ni silk.
Oh, unapenda hiyo?
Napenda hiyo.
Okay, so upendi cotton. This is cotton.
Mimi napenda cotton.
Cotton is actually is
Cotton inakuanga
Cotton iko comfortable.
more advisable.
Yeah.
So nice. Mimi nimevaa cotton.
Anyway, so tokeni kwa story za underwear. Tunapiga story ya baby mama. So what I was saying is this, there are few people wenye wana prefer. Even baby daddy, there are few people wanasema, "Hey, mi kuishi na bibi ni noma, wacha tu mi nipatiane mimba, tutalea." However, kukua baby mama, most people hawapangangi. Unapendana na mtu, mnaweza oana hata muishi pamoja, nakupea mimba, mnakosana na kuacha na mtoto. Ama unamwacha na mtoto. Either way you're still a baby mama. Sometime umeenda kwa mtu wa wenyewe, haezi acha mtu wake akukujie hivyo hivyo. So even you guys later in life, maybe you'll have a boyfriend, and then one or two things will happen, you end up having a baby and the boyfriend is not there, ama is not committed. It's complicated. Okay? So it's not like a decision that you'll make, but you can still be very careful. You are not gonna have sex with anybody. Okay? So you limit. Okay? Then when you are married, ameshakuja hapa, ameniona, amelipa mahari, amefanya ruracio, nini nini, amefanya harusi, munaishi pamoja. Now that is now when you can get pregnant. So now that is your husband. Then with that one, you can limit being a baby daddy. Like baby mama. Lakini umepatana na mtu hapo, oh daddy nimependa mtu, oh before you know you guys already having sex, before you know you just get pregnant. Na utakuja na mtoto hapa. Unakuja na mtoto wako unalea tu. Mimi chenye takula takula na mtoto wako tu, lakini is your responsibility. Mimi in old age, mimi mtoto hata kama ananililia mama, nimesha turn 50, then mtu ameshow up na mtoto, peleka mtoto kwa babake. Okay, na huyo mwanaume pia, hey, aombe tu. Ndakuwa roho yangu imetulia juu namtafuta namfinya. Uliza.
Kwa nini utamfinya?
If he's not responsible, you have to be responsible.
Oh.
And the only way I'll accept that is if someone comes to ask for people's hand in marriage. Umesikia Rosie? Eh.
As in?
I want to marry your daughter.
Si anakuja hapa ananiambia, "I want to marry your daughter." Then nawapatia blessings zangu, nauliza daughter wangu, do you love this man? Why do you want to be this man? Ye pia namuuliza, "Why do you want to be my daughter?" Then namuuliza, "What do you do? Where do you work? What is your monthly income like? Where do you live? Because now you'll not live a very nice house because we are working hard, so we are better. Then you go back to a very bad, then you're suffering, then you come and steal food from my house." Uh-uh. So kama ni mtu amesoma nini na labda maisha yake si poa, I'll give them a job ama put them somewhere so they can take care of their family, which is my daughter and my grandchildren. I don't expect
That unataka lini unakuwa na the first person akuja na grandchildren wako.
inaweza kuwa anybody, me I don't mind, but provided tu umeolewa.
Buriani.
Okay?
So kama hujaolewa hufai kupata mtoto?
No, it is not, it's a sin, number one.
It's a sin.
Secondly, mbona ni point hivi, me with your mother, we got you when you are living together with your mother.
You can't be talking. You can't be talking.
Nacheki mkono yako.
Hamkuwa muolewa?
But we are living together.
Kwanza iko hivi.
I didn't have money to marry her.
Come we stay.
Yeah, so can we stay is considered marriage.
Unasema you didn't have money. Mama Brianna, Mama Ada.
Mama Brianna, we were not together when she got pregnant.
What? Then how did you guys get to
What about kina Mama Ada?
Mambo ilikuwa ni mingi. Akina mama Ada, tulikuwa tunaishi na mama Ada time alikuwa pregnant na Ada. Tukawachana, then Ada akazaliwa, then baadaye tukaanza tena kurekindle Lola akapatikana.
So si hukumari.
But ni au mama yao nilimlipia mahari. Hamkumbuki tukienda kwa ruracio?
Nakumbuka but hiyo sikuoa.
Oh yeah.
No, si tulikuwa naenda kufika marriage. Ruracio is like a traditional wedding. Then now kuna white wedding. The same way can we stay right now by law is considered in some places it's considered marriage. Mnaweza ishi na msee for a period of time wanasema ah, huo shaoa. However, this is what I always say. There's a lot of things me I did not know that you guys know from the conversations we have. Like me, I didn't have A father figure mwenye alikuwa anakaa na mimi chini ananiambia, "Oh, unaendeleaje, unafeel aje?" Mimi nilikuwa enda left, usipoenda pa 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 pa, enda right, nini nini. So me, I didn't have a big brother or a best friend or a father figure or a mentor mwenye alikuwa ananikalisha chini ananiambia, "Hey, baba, usifanye hivi." Ningekuwa nayo sasa mungekuwa hapa. Mimi sasa singekuwa na mtoi.
But hiyo stuff ya marriage siko kwa Biblia.
Yes.
Si lazima ufundishwe, si unachukua tu Biblia.
No, what I mean is this. Yes, it's in the Bible. It's everywhere actually in the public domain. But every man needs someone to mentor them and guide them. Someone they consider a friend. It's the same way kama my girls, if I'm not their friends, they'll not tell me that they have boyfriends. Utasikia mtu ameshika hapa mimba. Ama mtu anashika mimba anaenda kufanya abortion, unasikia msichana wako amekufia hospitali mahali fulani because ameenda kufanya abortion chini ya maji.
Dad, I need to tell you something.
Dad, abortion ni?
Uko na mimba?
How zi.
Dad, abortion ni?
Itaka na boss.
Nakwambia,
Dad, I need to tell you something. How are you?
I'm fine. Oh, you're telling me you're asking. Abortion ni kutoa mimba. Mtu akishika mimba, akagundua ako na mimba, anaenda kwa chini ya maji kwa mtu mwingine wamtolee. So kuna wale wanachukuanga machuma chuma wanaingiza huko ndani ya your private part, wanakoroga ati wagonge gonge mtoto, alafu anatoka kama damu. Wengine wanapatiwa matembe. Yes, wanameza matembe zingine hapo ndio mtoto atoke.
Wengine wanakunywa alcohol.
Wanaosha tumbo.
Wengine wanakunywa alcohol, wengine wanakunywa hizi dawa za kuua panya, vitu mingi, unadanganywa vitu mingi.
Eh,
So I don't expect that from any of you. If you do a mistake and you get pregnant, come and tell me. Tell me, "Dad, I'm pregnant, this and this and this happened."
but mi siwezi kafanya abortion.
We'll deal with it, but what utafanya msichana wenyewe afanye abortion? Na hiyo recklessness yako anaongea.
Dad.
So, let me finish. So, if any of you does a mistake and you get pregnant, come and tell me, okay? Then we sort it out from there. When you're already pregnant, you're already pregnant. Utazaa na huyo mtoto atagrow. But remember, every decision has a consequence.
Consequence.
Dad, bado
Sasa huyo mtoto, eh?
utakuwa unatuchapa tukikuwa wakubwa.
No. There's some certain age ukishafika. Hata mimi sasa hivi sifurahi kwa chapa, but ukileta kidogo, the Bible says spare the rod, spoil the child.
But ulisema hadi tukiwa wakubwa tulete nini? Kwanza mimi.
Mlete.
Sema utanifinya.
Eh, we ndakufinya, we ni morio. Weza kuchapa ndakupiga. Those are two different things. So utazaa huyu mtoto, ni wewe utapambana na huyu mtoto. Mimi I'll just provide if it's No, I can provide financial support because you are my child in the end, but mtoto kulia eh.
Utatusaidia na pesa ama kitu.
Pambana na mtoto wako huko.
Hata kumbeba ni shida.
No, naweza mbeba because me and children are nini. Si shida, lakini sisemi ati mwende mkuwe reckless mfanye. I'm just telling you, don't go do abortion, you will die. People die there. Okay? Because ni kitu inafanywa vi illegal. Okay?
Kuna abortion legal?
Yes. There are some hospitals that do it in the country, and even there are some places that do it, and even there's some movements in the country that women are saying they should be allowed to decide whether to abort. Because they are, yeah, may decide. But now you know me, I always see it's a collective thing. For example, if a woman decides she wants to abort, inafaa ongee na baba mtoto, baba mtoto aone kama amekubali, wakubali wote. Because akidecide unajua ni yake. The same way pia before mi utaka pia before dem amue kushika mimba, inafaa discuss na huyo mwenye anataka kushika mimba yake, because sometimes the man is not ready. Like me, for example, none of you guys, me I was not ready for any of you guys, and it happened.
And you're happy for it.
So well,
Happy dad.
no, makosa ilifanyika lakini kwa makosa mzuri. Si, I mean, look at you guys, okay? Sasa ingekuwa makosa mali, ingekuwa nakaa chini nasema, oh, you know. However, inafaa dem pia ulize mwanaume, ni aje mimi nataka kushika mimba. Then mwanaume aseme because I mean unashika mimba, then una insist mwanaume aprovide na mwanaume akuwa ready. Vitu kaa hizo vitu ni mingi. Okay? But that story for another day. What we are talking about was baby daddy, baby mama. So that is the proper procedure. So you might not decide. Hata mnaweza kama hata muoane hata na harusi, tena bado mnaachana.
And I think it's safe for us tukikuwa 18 tuweke hiyo kitu na tusiget pregnant.
That one also we'll discuss when we get there. When we get to 18, we'll figure out the best family planning method that we can use to protect you from whatever eventuality until you are ready.
Pia mimi.
Yeah, wenda kupeleka vasectomy mapema.
Inamaanisha
Boss.
Vasectomy. So kuna pipe ya kupitisha, you know sperms.
Boss.
Sperms ndo zinafanya dem anakuwa pregnant. So sperms ziko kwa male private part. So place zinatoka kwa scrotal sac hapa chini zikikuja kwa penis, kuna kanini kanakatwa. So haziwezi pita. Hata mimi hufikiria kuifanya, by the way.
Nasikia uchungu.
but then why you scared?
I'm scared because sasa nafikiria ikikatwa alafu sasa baadaye I want to have more children. Me, I want to have more children.
So ikishaenda imeenda, hairudi.
Dad, usifanye hivi.
No, it's reversible. Kuna ile reversible.
Nifanyeni vasectomy.
Dad, usifanye.
But sasa kuna joke wanasemanga in Kenya, vasectomy only works when your wife knows you've had it.
Dad, twende.
Umepata hiyo joke? Ama bado hujaland? Umeipata? Hujaipata? Vasectomy only works when your wife knows. So is this. Unaenda unafanya vasectomy na hujaambia bibi yako. Unashtuka tu bibi yako ako na mimba. So basically the joke is this. Wazazi wengi Nairobi, watoto sio wao. Wababa wengi Nairobi, hao watoto sio wao. So unaweza shtuka kufanya vasectomy, lakini bibi yako anashikanga tu mimba, uko zile za. So baadaye unakaa kumwambia mimi nilifanya vasectomy, alafu anajam. Ati mbona hukuniambia ulifanya vasectomy? I'm like, but now you know once you're married also you need to tell the other person.
Dad, vasectomy unakatwa penis.
Hapana, nimekwambia ni huku chini, ni surgery tu ingine ndogo unafanyiwa hapo chini kwa nini?
Wanakukata hapa.
Hapana, chini kwa scrotal sac.
So si painful.
Of course it's painful, but they are we
Dad, scrotal sac ni nini?
Hiyo kitu inakanga na mabolingo inasagi.
Inalani kama mayai hivi inasagi hivi.
Ujiona kwa dogi
Inasagi hivi.
Oh yeah, hiyo kitu.
Oh, nimeona.
haikai mabolingo, inaitwa mabolingo.
Ina
Dad, twende lini?
Eh, sasa ndio hiyo.
Dad, dad.
We fika 18 kwanza.
Funny thing, nikiwa grade 5 tulifundishwa about abortion. Akona when someone gets pregnant na wataki, sijui akusema wataki watoto. Akasema unaenda unafanya abortion. Niko hapo nasema niko hawa watu ni poa. Hadi wakatengeneza place yenye mtu kama hataki mtoto anaenda anapeleka mtoto hapo alewe. Kumbe kupata ni kwenda kuua mtoto.
Eh, abortion is to kill. Abortion is actually murder.
tuliambiwa with our
So mtoto amesurvive.
Ati dad, ati wanaingisha chuma
No, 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 no.
Billions and billions, walikuwa billions.
wanapiga piga mtoto.
Akasurvive yeye peke yake akamanage. Alafu anaenda
Eh,
Dad, ati hiyo kitu umesema ati pia watu wanaingisha chuma tena wanagonga gonga mtoto.
kuuliwa.
wanakoroga, wanagonga mtoto ati akue kama uji alafu ndio atoke. And some happen. So you bleed because pia ukiingiza huko ndani wanaweza kata vitu zingine zinafai kukata. So unapata wamekata ovary yako, kuna tube wamekata huko ndani. So una bleeding tu. Kuna mademu wengi sana wameabort tukiwa wadogo. Kuna msee ameabort unasikia oh, msee mwingine alikufa sijui nini. It's a very dangerous thing. Naona mpaka Rosie anajihurumia.
I wish I was a boy.
Dad, mi sitaki kwa
Yeah, so basically just be careful with yourselves, okay? Brianna, umesikia? Be careful.
Na tukirepiwa.
That is why, that's what I was actually discussing that thing with Mama Brianna, because we are thinking about putting family planning when Brianna started going through her periods. Because you know you can also be raped and then you get pregnant. However, that is why I told you guys, when you get pregnant, let me know so that we talk about it, because labda you are raped. You get? And then wewe umekuwa raped, and then unajua kuna watu wengine wanakuwa pregnant hata hujui wamekuwa pregnant aje. Unacheza tena boys, hata mmevaa tu nguo mnacheza tena boys.
It's connections too.
Mnacheza na boys, sperms yake inajipaka kwa mwili yako, unaenda kujipanguza, kumbe jipanguza na sperms yake in your private part.
Sperm inatoka sperm kit.
No, some you cannot see. Some are normally colorless.
sperm ni kala.
Some are colorless, but some are whitish. So inategemea na msee na strength ya nini yake, strength ya sperm zake zinakuwa na nguvu. Kuna zingine zinakuanga weak.
So ikiwa na strength inakuwa colorless.
So no, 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 inakuwa heavy, inakaa kama asili ya white.
Eh, guy.
Guy, Rosie. Rosie.
Tumemshika.
Rosie, uliona wapi?
Hey, Rosie.
Uliona wapi? What the hell? Uliona wapi?
Brianna.
Rosie, uliona wapi?
Tumemshika.
Wewe uko na kesi ya kujibu hapa.
Dad, Dad, but what happened?
Mitu najua inakanga hivi
Dad, what happened?
Wewe Bukati.
makamasi na stick.
Eh.
Unajuaje hivyo?
Mitu najua.
Unajuaje?
Dad, but what happened?
Mkakata kumwekea. Sasa mtaka kuniwekea ni
Anyway, so
Ah, dad, hawezi ka ignore hii.
songesha hivi.
Rosie, hiyo story yake.
Amekataa kusema ameipata wapi. Sim pressure anyway. Rosie anajuanga mob. Msionange Rosie hivi.
Amesema? Amesema?
Rosie unajua alitoka kwa ile orphanage ni gaidi, hata sasa hivi amechange change. Sasa yako poa, ana change kidogo kidogo, lakini wewe nakuona sana. Ati yeah.
Anafanya hivi Brianna
Ati dad, mlikuwa mnataka kuingishia Brian ile kitu.
sawa.
Yes, so that's what I was saying before Rosie akasema amejua sperm zinakaaje.
Kai.
Inakaa makamasi na ni ya white na stick.
Rose.
Rosie.
Rosie ni we. Hey.
Ah.
The Lord. The Ulishika wapi?
Mi tu naonanga.
Wapi?
Mtu akifanya hivi nayo kwa shule.
Wapi?
Shule wapi?
Kwa klasi yetu.
Unaongea juu ya makamasi ama unaongea juu ya nini?
Ile kitu ya pembe. Ya makamasi, hiyo.
Sperms. Huyu ameconfuse yenye anaongelelea. Anyway, story for another day. So, we were discussing with your mom about it. Then tukasema kwanza tu pause kwanza, then we see. But you know it comes down to you. That is why mi huambia pia, I want to know where you are, what you are doing and who you are with. See, I always tell you that. Naambia mtu asipite hii gate peke yake. See, I've told you that. Ati umetoka sijui umeenda kwa mall sijui no, I want to know umeenda wapi, umeenda na nani. Mimi naambia kama wanatoka wanatoka na Liron. Nyi girls kama mnatoka mnatoka wawili watatu nini. So if anything happens to one, the other one can scream and call for help.
But watu watatu wakienda si umelose tu wote.
No, it can't happen. Okay, chances are very rare.
Ati rare. Kuna zile mavanua wanaenda na sijui na wanaume sijui wangapi.
You watch too many movies, but it's fine. That is why mi huambia you be ready, you work together so you can protect each other so that rape cannot happen. Then stop going to people's houses. That's why naambianga sitaki mtu anaenda kwa nyumba yenyewe. Na mkienda kucheza hapo chini mnaenda kucheza watu kadhaa. Because you know it can happen from anybody. It can happen from your uncles, your parents.
Soja, Getman.
Kuna even dads. There are even dads who rape their children. Kuna mtu alirape mtoto sijui wa 3 months.
3 months.
Think about it. Yes, it's that bad.
Mdogo kushinda.
Mtoto alikufa.
Yeah.
Na iliingiaje?
Ah.
No, unamrarua saa hiyo, you kill the child. So it happens 6 months, 1 year, 2 years. Kuna msichana mwingine mdogo sijui wa 4 years alirepiwa na grandfather wake. So it comes from family.
Ah.
That's why you need to be very careful. Your uncles, your dad, your brother, your cousins, your friends, watchman, caretaker, hivyo hivyo. And for boys, boys are normally raped with their house helps. Most boys, by the way, most millennials, I sijui Gen Z sana, but most of us millennials, some of us lost their virginities with their house managers. Kuna auntie alikuja kufanya kazi kwenyu nini, huyo ndiye anaanza kushikashika your private parts before ujue.
Aje.
Anawaforce.
So it happens both ways. That's why you need to be very careful and know where you are. However, about family planning. When you get to 18 and you're mature, now we'll go to the hospital and we'll agree with the doctor and you guys which one is the best family planning method.
18.
Yes, when they get to 18.
Zidati. Tuweke 15.
24.
Ati 24.
No, when you get to 18, we can do the family planning to protect you for any eventuality.
But ulisema saizi pia mna discuss.
Yeah, we discussed when she just started her periods and then tukasema tutapause.
Si pia mimi discuss na mimi.
Yako gani?
Umeanza period.
You started having sex with girls?
Shi. Ah ah.
Nikupate.
Aticha.
Yeah. So si saizi mpaka uturn 18 and then now we can see the vasectomy story. Because even you, for example, with the empire I'm trying to build, by the time you are 18, a lot of girls will want to say they're pregnant for you for whatever reason, so they come and take some of the money that we built for you and your
Lilo nako 14,
Si
sisters.
15, 16, 17, 18.
unafanya tu DNA.
18, 4 more years.
Most of them hawakubalingi mtu afanye DNA.
Si then unajua tu ako guilty.
Lilo, 4 more years.
Yeah, inakwanga mambo ni mingi, but we'll get to that one
Si unaenda unakata nywele kidogo.
4 more years.
when it gets there. So basically, what we've said about this conversation, Brianna, Chantel,
4 more years.
Lakini Chantel kwanza.
let's be careful, okay?
Na Chantel.
Tukue careful na Chantel.
Chantel ninafaa kumwekea already.
Ni mweke kwanza.
Be careful na Rosie.
Umweke kwanza.
Hajafika 18. Akifika 18, I'll discuss with the mother, then we'll see what is best for her. Okay? So, be careful. By the time you're getting pregnant, be married. And even if you're not married, when you want to get pregnant, have your own money and be ready mentally and financially. Kuna watu wanakuanga tayari wako na pesa, sema mimi naweza shika mimba, mtoto ni stress. Mtoto akizaliwa hivi uko na depression, uko na pressure, uko na nini, usiku analia, ujue analia nini ni everything. Okay? So unaona venye sometimes nani analia hapa?
Ela.
Na tujue analia nini? Yes. So inakuanga hivyo. So mtoto akikam anakam na baraka zake, but pia anakam pia na disadvantages zake. So before any of you decide for that boyfriend that you love, oh my God, I love him, I want to get pregnant. Make sure you're the one who wants to get pregnant and you have the money and your brain is okay for you to raise that child. Because if you don't have the money, you will suffer with that child. If your brain is not mentally okay, you will still suffer with that child. Na pressure inakuja kwako. That's why unaona wamama wengi wanakuangana, wana shout, wanagombana, hasira nini, ni pressure. Si kupenda kwao. Ni pressure. Amezaa mtoto, mtu mwenye amepatia mimba ametoroka mtoto, sasa anapambana na mtoto peke yake, mambo mingi.
Umesikia Rosie?
Rosie anajite.
Unajihurumia aje? Sawa? Any question?
Kwani uko na mimba Rosie? Hai, kwani unashikilia hivi?
Any question?
Nilikuwa nauliza kwa vijana wanaweza kuweka family planning?
Actually, there's some that is being developed. For now, the family planning that is there for wanaume ni vasectomy, hiyo kukata ama kutumia condoms. Okay? However, saizi kuna tablet ingine inatengenezwa that tutakuwa tukimeza si kama wanaume, sasa mambo ni live.
Dad, na hawezi ka like hiyo kitu ya wasichana kidungwa. Siwa ina block sijui nini.
Yeah. Hormones.
Eh, boys hakuna hiyo.
Yeah. No, doesn't work like that.
Dad, niko na swali. Acha nikuulize swali.
It changes the days for the production of the egg in the nini.
Not in a bad way, skili, not in a bad way, not in a good way. Iko tu hapo tu, it's just a question. Ushaitumia condom? Condom.
Eh.
Ushai?
Singewaitumia mungekuwa watoto wengi sana. Mungekuwa labda sasa mungekuwa kama 10.
Wangapi hivi? Ati 10, uongo.
Haukutumia condom 1 2 3 4.
Aya, wewe umejua. Unasema ni uongo, umejua.
Eh?
Ulikuwepo.
Uh-uh.
Ningetumia condom huyu msee angekuwa hapa. So clearly for this time sikuitumia, but now I know better. Haya. Sign out, Ada.
Dad, niko na ingine.
We out.
Unakwanga na condoms?
Yes, I do.
Kwa unasema kwa drawer ile.
You must have. Yes, you must have.
Dad, nishaiona thong ya male.
Sema Nasema ukweli.
Brianna sign, Ada sign out.
Nilionaga kwa hivi maboxes, unatembea hata unaona maboxes ya manguo hapo. Unapita unaona kitu inakaa hivi street, tena kitu inakaa socks.
Oh dad, unafaa kuficha condom zako. Because mimi siku moja naweza kasema we, it's
Eh.
Ada, ada.
time.
But it's better nitumie protection.
No. It's better atumie. Yeah, unaficha kwa nini? Fai kuficha. In fact, akifika age ya 18, when he's already sexually active, I expect him to come and tell me. And I expect to buy for him and give him money.
Utafundisha Liro kutumia condom?
Yes, you have to.
Yeah, ada.
Because so that he's careful.
Najua unafanya hivi, unaivaa. Sinakaa hivi kama karatasi hivi ya circle.
No, it's a good thing to know. Wewe uliona wapi condom first of all?
Ni hivi ka circle. Sijui nilisikia tu.
Nani?
Nilisikia tu.
Ulisikia lakini umejua mpaka venye inakaa round.
Hey.
Hii nyumba kuna magaidi. We na Rosie tunawapima.
Dad, kuna time ingine
Dad,
Acha nikuulize.
ulituambia story ya condom tukaambia inakaa sijui hivi.
hey, dad. Wewe ulituambia.
Nikaenda nikasearch naona kitu inakaa hivi, mimi hadi sijui dem anavaa.
Ni kama kakaratasi hivi tini
Dad, acha
Haina shida.
imejiround hivi.
nikwambie kitu.
Si
Mi nauliza, ulisema utamteach kutumia condom, but utamteach kutumia condom na penis gani?
Ada, ada, unakumbuka yule kijana wa ile
Si video.
your friend alipanga
kuja, kuja.
Teknolojia.
hapo.
Sina mtumia tu video na watch.
Na dad wasichana wanatumiaje condom?
I don't have to sit down.
Hiyo ni swali.
Kuna yao pia inatumiwa pia.
Aje sasa
Dad, unamwona?
By the wasichana wanatumianga condom.
unaivaaje?
Yes, there's one for women,
Wanaivaaje?
Ah.
Kwani hezi toka?
but when hey, when you get to the age where you need to use, I will guide you guys to someone who will teach you guys how to use, okay? Tulisema hiyo ni 20?
25.
25. Okay? Yeah, but for now, you don't need to worry about it. It's none of your business for now. Now focus on being safe and not making some stupid mistakes.
We dad.
Stop playing with boys.
But it's better to tujue.
Yeah, wewe utajua, but si saizi
Yeah.
Dad.
ukisha turn 18, unless you started being sexually active, of which hapo sasa tutakosana vibaya sana. You have no business being sexually active right now. Pia unataka kuzaa ukiwa, unataka kupeana mimba ukiwa 20.
Ah, ina depend.
I depend.
Dad, your first child.
That is not something you need to do.
Dad, your first child.
You should, in fact, by the time unaniletea mtoto kwa hii nyumba inafaa kuwa uko past 27, 28. That time you've built your empire, you've built your money, you've matured, you've already finished with your PhD, you're doing amazing things to the world. That's the time you can come and tell me, "Dad, now I want a child." I'm like, "Cool. Now, whatever decision you make, whatever mistake you make, you can deal with it." But ujaribu kuleta mtoto hapo ukiwa 20 years old ama 21, utaona. Ndakufinya. That's a promise by the hata sijakudanganya. Ndakufinya kwanza. Before tukae chini tuongee, pia ndawafinya kwanza.
What about girls?
Mtu ajaribu tu ashike mimba hapa.
Unatufinyaje? Unagonga msichana hivi hivi.
Ndakupiga vibaya sana.
Hivi. Hey, Jesus Christ.
Viboko. Hatumekuja hapa ati, "Oh dad, unajua."
Ati dad.
Viboko before tukae chini kwambie, "Mom, now let's talk about it kwanza." Lazima viboko ukule tu vizuri.
Unaenda hivi.
Dad, I'm pregnant.
Pu, pu, hivi dada.
Dad.
Ah ah, haiwezi kuwa
Hivi.
Dad, unamwona?
ngumi.
Ta, ta.
Unaumwa na wapi?
Ama hivi.
Tena uwe mtoto,
Ati you're
Hebu enda
tena dada uwe
pregnant.
uonyeshe nani
mtoto.
You're pregnant.
angalie. Onyesha Auntie Olfa angalie.
That's care.
Ati mwana?
That's care.
Unaumwa na hapa kwa breast. Acha enda onyesha Auntie Olfa.
Hey, hi.
That's scare, that's scare. Ati mtu anakuja, "Dada, I'm pregnant." Boom, boom, boom.
Haiwezi kuwa hivyo. Ai.
Sio ni
Hiyo
Belt.
tumesikia soft.
si umeabort huyo mtoto.
Belt. Belt.
Ni viboko tu kwanza, unakushika tu hivi kwanza.
Unatugonga juu unatuslap tu makofi.
Hapana, nyaunyo, I'm gonna buy nyaunyo.
Sisi
Hakuna makofi, mtu anawekwa ni nyaunyo tu. Si mtoto ako hapa?
Unachukua tu.
Huku wote mtoto hayuko.
Ta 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 ta.
Nyaunyo tu kwanza, Muneza anakushika tu hivi kwanza. Nyaunyo.
Unashikwa mkono.
Anyway,
But mnaweza hata kuwa hapo tukikuwa 18.
unajuaje atakuwa? Munez mwenye atakuwa hiyo time. Anyway, that is story for another time. Maybe that time I'll be the president, or I'll be a minister, or I'll be an
president.
Amen.
ambassador.
How?
Amen.
The way it is.
Amen.
Dada akiwa president.
Dada akikuwa president lazima to move.
Dada akiwa president atakuwa na shida tena unakaa hapa pregnant.
To move.
Nasikia life. Obinna's child. Laleti Adaso Magana has hey.
Yeah.
Out of all people, umesema utatumia jina yangu.
Nakwanga member, it can be very nini by the normally by the before you guys make any decision, think about how it'll make your parents feel and then how it'll make you feel, okay?
And look.
It's not even about the kiboko. It's about how will it make my dad feel? How will it make my mom feel? How will it make my dad look? How will it make my mom look? Then how will it make me feel?
Kama president wa mtoto wa President Obama. Vile alikuwanga ananuka, vile alikuwanga anavuta sigara.
Present. Present. Present Obama.
Yeah. So wewe umeenda kuvuta sigara ama bangi ama pombe ama umeenda kufanya vitu zingine mbaya ama umeenda kushika mimba, kaa tu chini ujiambie, hey, my mom is struggling for me to live a good life. My dad is struggling for me to live a good life. Then mimi nimeenda kufanya hivi surely. Just think about that decision. Okay? Wewe shika tu tumbo yako hapo na kuona. So that is the same way.
I let me practice.
The same way mwambia hata story, hata kama watoto wanapata na dandia TV ama narusha vitu kwa TV. Kaa tu chini jiulize, so nikipasua hii TV, how will dad feel? And then so dad now will go start getting another TV nini because of a mistake I've done. Think about it. Chantel, you okay?
Yeah.
Lola, you okay? Sawa. Ada, sign out.
Ama dad, so every decision has a consequence.
Okay. So we out
So
Every.
in
Ngoja.
ukitaka kwenda kwa choo, unasema sasa nikienda kwa choo, parents wangu watafilaje?
right.
Yeah, ukienda kwa choo na umefungua hiyo mlango na harufu ikikujia. Ama ukienda kwa choo na usijipanguze. Ama ukienda kwa choo na upupu hapo juu alafu you don't flush.
Tena mtu ende dad.
Uflash umeona imejipaka hapo juu alafu unatoka unaenda. You need to wipe after yourself. So every decision has a consequence.
But daddy yako, wewe ukimaliza
Hadi ujiwaipingi.
Unajua
hadi tukue sitting room, tutaifeel tu.
Yeah. Yeah. It's my
Dad,
You feel the error.
house.
dad, nini mnajiwaipingi?
nyinyi ni kina nani?
Nyinyi ni akina nani?
Wa vijana.
No, vijana tujiwipe. Tunamalizanga tunaamka tu tunaenda.
Haya.
Yeah.
Okay. Kila
Unajiwipe aje nani kijana? Si ndio Leroy?
Number one wa wipe.
tuongee.
Hmm?
Okay.
Number one.
Yeah, of course.
Okay, we out in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1.
Ameangalia?
We out.
Amesemaje?